Karibu watu 760,000 wameathiriwa na mafuriko ambayo yameshambulia nchi kadhaa za Afrika Magharibi na sehemu za Afrika ya Kati kwa wiki kadhaa. Nchini Burkina Faso, watu 13 wameaga dunia kutokana na mafuriko ambayo yameuzonga mji mkuu wa taifa hilo, Ouagadougou. Hali sawia imeripotiwa nchini Ghana ambako watu kadhaa wamefariki kaskazini mwa nchi hiyo, kukiwa kubaya zaidi nchini Nigeria ambako inaripotiwa watu 30 wamefariki, jimbo la Borno pekee likiripoti watu 26,000 kupoteza makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Nchini Niger, mafuriko yamewaathiri watu 330,000, 65 wakiaga dunia na nyumba 34,000 zikiharibiwa. Hata hivyo, nchi iliyoathirika zaidi hadi sasa ni Sudan, ambapo waziri wa mambo ya nje anakadiria kwamba watu nusu milioni wanaweza kuathiriwa moja kwa moja na mafuriko hayo ambayo yamesababisha vifo vya watu 101. Huko Lebanon, moto mkubwa umezuka katika bandari ya mji mkuu wa nchi hiyo Beirut, mwezi mmoja tu baada ya kushuhudiwa mlipuko mkubwa katika bandari hiyo. Hakujatolewa taarifa ya kilichosababisha moto huo uliosababisha moshi mwingi kuonekana angani. Watu wameonekana wakikimbia kutoka eneo la mkasa, huku shughuli za uokoaji zikiwa tayari zimeanza, japo haijajulikana majeruhi au wahanga wa ajali hiyo ni watu wangapi. Ikumbukwe kwamba Agosti tarehe 4 watu 191 walifariki na wengine wengi kujeruhiwa wakati tani 2750 za madini ya ammonium nitrate zilipolipuka katika ghala moja bandarini hapo. Hatimaye, maelfu ya wakimbizi katika kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki wamelazimika kukesha katika kijibaridi kwa usiku wa pili baada ya moto kuteketeza kambi kubwa zaidi katika taifa hilo. Familia zililazimika kulala kando ya barabara, wengine katika maegesho ya maduka makuu yani supermarkets na viwanjani kote katika kisiwa hicho. Moto huo wa Jumanne usiku katika kambi hiyo iliyokuwa na wakimbizi 13,000 uliwalazimisha watu kukimbilia usalama wao, moto mwingine ukiripotiwa usiku wa Jumatano. Maafisa wa serikali wametangaza miezi 4 ya hali ya dharura, huku wizara ya uhamiaji ikitangaza hatua madhubuti za kuhakikisha familia zilizoathirika zinapewa chakula na makazi mbadala, swala linalopingwa na wenyeji. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.